Naam, once again mtazamaji wa Global TV, mimi ni Mohamed Hussein, karibu katika Sport Update. Na moja kwa moja tunaanzia kule katika makao makuu ya klabu ya Yanga. Inaelezwa kuwa ujenzi wa uwanja wa Yanga mambo yameiva. Uongozi wa klabu ya Yanga umefunguka kuwa kesho Jumatatu unatarajia kutangaza tenda kwa wadau watakaohitaji kwa ajili ya kuanza mchakato wa ujenzi wa uwanja wao uliopo Kigamboni, Dar es Salaam. Yanga kwa sasa ipo katika mchakato wa kujenga uwanja wake wa kisasa wa mazoezi pamoja na kituo cha kukuzia vipaji Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo eneo hilo walikabidhiwa na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambapo wanahitaji kuanza kutengeneza hivi karibuni. Hatua hiyo ya Yanga inakuja baada ya watani wao Simba kuwa tayari wameshakamilisha zoezi hilo la kujenga uwanja wao wa mazoezi wa nyasi bandia na wa kawaida uliopo Bunju, nje kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Akizungumza na Sport Extra, ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema mchakato wa ujenzi wa uwanja wetu unakwenda vyema kama ilivyopangwa. Wakati wowote kuanzia sasa utaanza kujengwa. Jumatatu tutatangaza tenda kwa watakaohitaji kuingia makubaliano ya kuanza ujenzi wa uwanja huo. Yule atakayeshinda tenda hiyo ndiye atakayepewa nafasi ya kujenga uwanja huo. Nafasi ipo wazi kwa kila atakayehitaji, ambapo kutakuwepo na vigezo maalum. Lengo ni kuhakikisha malengo yanatimia kwa wakati, alisema Hassan Bumbuli ambaye ndio mwenye mamlaka, afisa msemaji wa klabu ya Young Africans. Mimi ni Mohamed Hussein, endelea kutufuatilia sisi Global TV, lakini kwenye upande wa Instagram tunapatikana kama Global Publishers pamoja na Facebook, lakini kwa Twitter tunapatikana kama Global Habari. Kwaheri.
Kuelekea mpambano mkali wa kihistoria Next Door Arena Masaki Novemba 28. Aya, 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 aya. Safari hii tunaanza kuweka historia Uswazi, yani Uswahilini kabisa. Kule zinakotoka punch, zinapozaliwa ngumi jiwe. Dar es Salaam Boxing Derby, uwanja wa Kines utawaka moto. Hapa Face Off, hapa Mieyusho, kule Leo Samueli, wakati Mastic Zedon atazichapa na Gabriel Chola, wakati Niki Zombi atamweka kati Waziri Rosta, Kesi Ali atajiuliza kwa Ramadhani Migwede, na kutoka Mbezi Manyi Isa atawakilisha. Balaa lote hili ni Novemba 21. Mwana kulifaindi, mwana kuligeti. Kwa mchango mdogo tu wa kuanzia shilingi 3,000 getini, na wale wa kistar wakishua VIP na VVIP itakuwepo. Hii si ya kukosa. The Boxing Derby 2020 imeletwa kwenu kwa udhamini wa Smart Gin, Global TV na gazeti la Champion.